Hivyo jiulize, hoteli unayokwenda kulala ya kwetu, sawa eh? Mabasi mnayopanda ya kwetu, barabara mnazopita za kwetu, hewa mnayovuta hapa nchini ipo kwenye bahari yetu sisi, ndio mnavuta nyinyi. Alafu mnaingia Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki wetu, mbele ya wachezaji wetu, mnatoboa pale. Pale watatoboa pale nyuma mwiko. Mimi nawaambia usiku kucha wao wanazunguka kwenye sehemu waliolala muda wote, lakini pale Benjamin Mkapa pale akikanyaga nyuma mwiko huyu, hata mmoja utamsikia kitakachomkuta pale. Imetegwa mitego pale ya hatari.
Mitego gani tena?
Bwana pale mwanangu, imetegwa mitego ya hatari. Yaani ukigusa tu ujue umekula nayo. Yaani pale usipite kabisa. Yaani usisogee. Sisi hatutaki masiala kwenye jambo letu. Hatutaki masiala kabisa. Yaani nyuma mwiko akikanyaga Benjamin Mkapa, yaani kutaka kujipendekeza pendekeza pale, sengine kapikwa tumwa na wale wauni, ajipendekeze pendekeze pale. Kwa sababu washaambiwa kwamba tuko pamoja na nyinyi, wameposti wanajipendekeza, wanataka wenyeji. Sasa ole yao. Nishakwambia anavuka, hataki masiala. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zetu, msibeti mechi, mtapata hasara. Mlipata hasara dhidi ya Al Tripoli, na hii pia mtaenda kupata hasara kubwa. Acheni kubeti hizi.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribisha sana hapa kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bwana, Al Masry wameshafika kukipiga katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumatano dhidi ya mnyama Simba. Wenyewe Simba wanakuambia hii wanavuka. Sasa hatujui yanayoendelea chini ya kapeti. Kweli mnyama Simba atatoboa? Maana Al Masry hawajaja kizembe hapa, wenyewe wamekuja kuchukua ushindi mbele ya mnyama Simba. Naungana hapa na Mnandi Junior kwenda kuangazia hayo yote. Baki nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya.
Uko buheri wa afya. Bwana, watani zenu Young Africans wanawaambia nyinyi hamtoboi. Al Masry amekuja kibabe sana katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tanzania. Wanakuja kuwafanyia nyinyi ubaya ubwela kama kule Misri walivyofanyia ubaya ubwela. Ndivyo maneno yanavyosikika kwenye vibanda vya kahawa, kwenye vibanda vya matunda hapa jijini Dar es Salaam.
Hilo jambo la kawaida. Siku zote adui yako muombee njaa, lakini inategemea unamwombea njaa ya aina gani. Sababu sisi na wao hatushiriki mashindano pamoja. Wao wanashiriki ligi kuu, sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa. Kwenye ligi kuu sasa hizi zetu kwa likizo, mchezo wa tatu huo. Wanaseti kucheza tarehe 9 tarehe 10 wanacheza na Azam, mchezo wa tatu sisi hatujacheza. Maana wanaonekana kabisa sisi ni wakubwa kuliko wao, na ndio maana wao wanacheza michezo huku, sisi hatuna hata habari. Sawa? Au tunawaambia wana wenyewe msicheze huku. Sisi tunawaambia waendelee kucheza tu, watu waendelee kutuwekea vipolo. Tukianza kuja kuvitafuna hivi.
Vikichacha je?
Vichache. Sisi hatujai kula chakula kilichochache. Sisi tunakula chakula ambaye kikitolewa hapo kinaenda kuwekwa kwenye friji, kikitoka kinapashwa kinaliwa. Kinachachaje? Kitu kiwekwe kwenye friji kinachacha.
Bwana, tuanze sasa kuiangazia mechi yenyewe ya Simba dhidi ya Al Masry. Nyinyi Simba mnasema mnavuka, lakini watu wana wasiwasi, magoli mawili mengi.
Uliniuliza swali kwamba Al Masry wametua kibabe na nyuma mwiko wanasema hatutoboi, si ndio? Na kuna peji yao, si umeona kilichotokea baada ya kutua wameposti bana. Haujaona?
Nimeona.
Wameposti mashabiki wakiwaomba kuwa pamoja nao, au kuona?
Nimeona hiyo.
Wamepostiwa pale nyuma mwiko. Kwa sababu wao ndio wanajulikana ma MC, shughuli bila ma MC haiwezi kwenda. Na sisi tunaambia tu, so wao tu wakachague ma MC wengine Burundi, Uganda, Kenya, kama wapo wawaalike waje. Hawa peke yake hapa hawatoshi.
Unasema?
Ma MC wa Tanzania peke yake hawatoshi. Hao wanataka ma MC wakakodi Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, walete hapa waongeze ma MC ili shughuli iende vizuri. Kwa ma MC wa hapa Tanzania hawatotoshi. Sababu shughuli nzito ile. Ile shughuli haihitaji MC mmoja ile. Shughuli huku kuna bulldozer Mwamposa. Huku kuna Shewaridi. Katikati hapa kwenye mstari wa Ikweta ule wa Greenwich kugawanya dunia ule. Sawa? Wamekaa wazee wa Simba Sports. Alafu huku kwenye kona zile tumekaa sisi. Wewe unategemea kunatokea nini?
Nyinyi akina nani?
Tufe limekamilika hilo.
Ulisema unaenda kwa bibi yako na babu yako. Umeshaenda?
Ndio maana kwani nishakwambia wazee, ukishangaza wazee kwani huyo si mzee wangu? Bibi babu ni wazee wangu pia.
Kwa umeshaenda?
Mimi niende? Wenyewe walipo washaniambia shughuli tayari zinafanyika. Sasa hizi pombe zinapikwa kule za kienyeji.
Bwana. Kwa ulipiga simu?
Oh, famasiala nini? Sasa hizi yani mtu hata kama hajaambiwa tu. Yeye anachukua mbegu zake anaenda shamba kupanda masika ya. Yaani sehemu haihitaji mpaka upitishe jembe, ukipiga piga kidogo panga tu unapanda mbegu zinaota.
Bwana, hapa mtaani kwa maana ya vijiwe mbalimbali ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, watu wanasema mechi ni ngumu, mnyama Simba kwa hali ya hewa ilivyo, mvua zinanyesha, nyinyi hamtoboi. Mwarabu inatakiwa ucheze naye, jua linawaka kavu kweli kweli, uwanja ukiwa mkavu, joto kali, basi Mwarabu ndio anatepeta. Kwa hali hii anasema ni kama Misri tu.
Hii mechi sio ngumu.
Bwana.
Labda ugumu utakuja juu ya wao ndio wataweka kipengele, lakini mechi sio ngumu.
Mechi rahisi kabisa.
Wagumu ni wao. Wenye roho ngumu ndio wao wanaitwa wagumu, lakini mechi nyepesi sana kwetu. Yaani nyepesi mno. Unajua ile mechi ukiangalia kwenye makaratasi utaihofia sana. Kuna mlima wa goli mbili. Wachambuzi wengi nawasikia wanavyojadili Simba kuvuka hapa. Sio kweli. Nikamwambia nyinyi mbona Simba mnaishika mkono mmoja na mbona Simba mpaka leo muiheshimu? Nyinyi mnataka mtuheshimu mpaka tufanyeje? Oh, mlete kombe. Tulete kombe. Wenzenu walicheza fainali. Usifananishe wao na sisi. Mtu kacheza fainali sasa hizi anasuka mikeka, sasa unatufananisha na sisi?
Wanasuka mikeka.
Halo, kuna watu unajua wanadharau kwenye taifa hili.
Wanafanyaje?
Wanasuka mikeka si nyuma mwiko.
Akina nani hao?
Si ndio wao wanacheza fainali? Sasa hiyo timu ya mpira hiyo. Wewe kuna timu ya mpira inaenda na slogan za ajabu ajabu. Hizo slogan za ajabu ajabu ndio maana wasitufananishe na hao kwenye mabwawa. Sisi ni brandi kubwa. Na ndio maana wao wametoka na huko wanaomba mashabiki wawapokee wawe pamoja nao. Sio mbona tumeenda kule kwao Cairo. Uliona timu yoyote kule ya Misri ilitaka kuambizana na sisi, mashabiki wao wakaja wakaishangilia Simba? Uliona pale jukwani? Uliona hata mshabiki mmoja pale akishangilia Simba? Kwa nini? Au wale hawana mawasimu wao pale? Wale wana mawasimu kibao pale, lakini hawana muda huo. Ila kwa sababu mashabiki wa Tanzania, ushabiki wetu ni ushabiki maandazi, na ndio maana wao wanaona kwamba hapa lazima tuombe kampani kwa sababu watu wapo ambao wameshazoea kushangilia watu. Sasa tunaga muda huo.
Bwana, kwenye rekodi inaonyesha kwamba Simba ni mkubwa kuliko Al Masry kwa maana ya lenki za CAF ambazo wanazitoa kulingana na mashindano yanapotamatika na misimu mbalimbali. Lakini kwenye pitch kwa maana ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Simba bado inaonekana kuwa bora zaidi kuliko Al Masry. Lakini kwa maana ya thamani ya wachezaji Al Masry inaonekana wako juu zaidi ya Simba. Nini kitatokea kwenye dakika 90 za kuamua mnyama Simba kwenda nusu finali ama kubaki hatua ya robo finali na kuitwa makarobo?
Cha kuamua muda ufike, mechi ipigwe, mashabiki, wanachama, tutimize majukumu yetu, twende uwanjani. Tukate tiketi twende uwanjani. Hicho ndo kitu cha msingi. Alafu majibu utayapata pale. Wale wote saizi wanaotubeza, mimi nawaomba tu, umkeka mgumu wasibeti.
Wasibeti.
Mimi nawaambia mechi hii, yani watafute ya kubeti, sio mechi hii. Mechi hii haijalishi unabeti kwa Mchina, unabeti kwa mzungu, usibeti. Mimi
Bwana.
nawashauri. Hii mechi sio ya kubeti.
Sio kubeti.
Hii Simba hii tunavuka, wasibeti. Mtu kashakwambia anavuka, haijalishi kuna mtumbwi, kuna boti, kuna meli, yeye anavuka. Maana yake mtu anataka kuogelea, yeye anavuka. Kashakwambia anavuka. Sasa wewe kama mtu kashakwambia anavuka, wewe unataka kushindana naye? Maana mwingine angefika kivukoni pale anasubiri pantoni limbebe. Sawa? Lakini yeye asubiri pantoni pale wala mtumbwi asubiri. Yeye manake pale anazama, anaenda kutokea upande wa pili. Kashakwambia anavuka, hataki masiala. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zetu, msibeti mechi, mtapata hasara. Mlipata hasara dhidi ya Al Hilal Tripoli, na hii pia mtaenda kupata hasara kubwa. Acheni kubeti, hii Simba haizuiliki. Sawa? Hii Simba haizuiliki. Hii Simba ni hatari. Sio, umeelewa kwa makini?
Mnashinda goli ngapi Benjamin Mkapa siku ya Jumatano?
Nimekwambiaje? Aluta continua. Sawa? Waleni wanasema aluta continua, wazungu wanasema struggle continua.
Mtapigwa kama msije mkafanyiwa ubaya ubwela nyinyi na Waarabu.
Haya mapambano bado. Na nani? Mwarabu sisi anatujua, Mwarabu gani sisi wa kutufanyia ubaya ubwela? Akamuuliza ile la Tripoli, mwenzake kaja na mabounce. Yeye kashuka pale kirahisi, tuna vibegi vyake, eti kaja na vyakula. Unakuja na vyakula, unakuja kuwapa watoto yatima. Vile vyakula ukitaka nao wapeleke kwa watoto yatima, kama Simba Sports walichokifanya leo, kwenda kukifanya kule Bunju. Hiyo ndio itakuwa dua yao nzuri kwenda pale, inawezekana wakajitahidi wakapigwa hata goli 4. Lakini kama vile vyakula wanaenda kula wenyewe. Hivyo jiulize, hoteli unayokwenda kulala ya kwetu. Sawa? Mabasi mnayopanda ya kwetu. Barabara mnazopita za kwetu. Hewa mnayovuta hapa nchini ipo kwenye bahari yetu sisi, ndio mnavuta nyinyi. Alafu mnaingia Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki wetu, mbele ya wachezaji wetu. Mnatoboa pale. Pale watatoboa. Watatoboa. Sasa wale nyuma mwiko mimi nawaambia usiku kucha wao wanazunguka kwenye sehemu waliolala muda wote. Lakini pale Benjamin Mkapa pale akikanyaga nyuma mwiko huyu, hata mmoja utamsikia kitakachomkuta pale. Imetegwa mitego pale ya hatari.
Mitego gani tena?
Bwana pale mwanangu imetegwa mitego ya hatari. Yaani ukigusa tu ujue umekula nayo. Yaani pale usipite kabisa. Yaani usisogee. Sisi hatutaki masiala kwenye jambo letu. Hatutaki masiala kabisa. Yaani nyuma mwiko akikanyaga Benjamin Mkapa, Yaani kutaka kujipendekeza pendekeza pale, sengine kapigwa tumwa na wale wauni ajipendekeze pendekeze pale. Kwa sababu washaambiwa kwamba tuko pamoja na nyinyi, wameposti wanajipendekeza, wanataka wenyeji. Sasa ole yao. Sisi tunawajua wazee wa kupokea paka wageni, hasa ole wao. Wafanye hivyo vitu ambavyo walivyoposti kwenye ukurasa wao wa Instagram wale kwamba tunahitaji mashabiki. Kama mnahitaji mashabiki, ombeni na wachezaji sasa. Si mnahitaji mashabiki, wawape na wachezaji. Ili tuone wakanyage pale Benjamin Mkapa tuwafunge wote. Sasa hatutaki kufunga mtu mmoja, tunataka tufunge wao na hao nyuma mwiko wenzao.